Kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili. Kwa kuwa chini ya ibara ya 103c ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Naomba kuwasilisha. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Mwinyi, CCM oye!
CCM oye! Okay. Waheshimiwa wajumbe, azimio limesomwa na mmelisikia. Sasa ni wahoji kama ndilo azimio mlilotaka lisomwe. Na haya, tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu huu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu. Haya, asante sana, asante sana. Nawashukuru ndugu wajumbe, tunawashukuru sana. Haya, swali la pili. Yule ambaye hayuko pamoja na azimio hili. Hakuna. Haya, asanteni sana. Sasa agizo hili sasa ni rasmi na tumeagizwa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakae tufanye kazi yetu ya kuthibitisha jina la mgombea kwa upande wa Zanzibar. Sasa kwa sababu waajiri wetu mmetuambia leo leo, tutakaa leo leo. Sasa niombe wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakutane kule nyumbani kwetu makao makuu.